Tunaishi katika changamoto mbalimbali za maisha na tuna matatizo, tuna mitihani mbalimbali. Allah anatujaribu na anatupa mitihani mbalimbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kutatua matatizo yetu, na njia kubwa ya kutatua matatizo ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile hadithi iliyosimuliwa na Buraida radhiyallahu anhu, anasema samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajula, Mtume alimsikia mtu mmoja anasema maneno haya: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mtume alipomsikia yule mtu anasema maneno haya akasema sallallahu alayhi wasallam, mtu laqad sa'ala Allaha bismihi alladhi idha su'ila bihi a'ta, hakika kamuomba Allah kwa jina ambalo Allah akiombwa kwa jina hilo hutoa, wa idha du'iya bihi ajab, na akiitwa kwa jina hilo huitika. Nini maana ya maneno haya? Hakika mimi nakuomba wewe, hali nikiwa nakiri na kutambua ya kwamba wewe tu peke yako ndiye Mungu unayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu uliye pekee unayekusudiwa kwa haja, ndiye Mungu mwenye sifa ya kuwa hakuzaa wala hakuzaliwa na hakufanana na chochote. Ni wewe peke yako Allah. Maneno haya ukiyasema, Allah subhanahu wa ta'ala atatatua shida zako, atakujibu. Tafuta muda kila siku umuite Allah, umnyenyekee, uyaseme maneno haya, kisha muelezee Allah shida zako. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.